Tanzania. Ukiacha mtu mmoja mmoja hawa ambao anaweza kuamua kutumia madaraka yake vibaya, serikali kama serikali iko na nyie na kuhakikisha uhuru wenu unalindwa. Nimekuja kuwatoeni hofu, msiogope, timizeni wajibu wenu. Ripoti itatolewa. Tumeunda kamati ndogo inaongozwa na mkurugenzi wa habari maelezo. Nimewaagiza leo wakamhoji mkuu wa mkoa ili tupate ripoti ya nini kilichotokea, nini kiliwasukuma kufanya walichofanya. Alafu kesho mchana tutafanya press conference ya kueleza matokeo ya utafiti na hatua tutakazozichukua. Lakini ya kwanza ya msingi, na waombeni kama mlivyotulizana, na leo asubuhi nimeona kina Baby Kabaya na kina Sam na nani wale kwenye kipindi juu ya Sosoba, mmetulia. Nataka muendelee hivyo, msiogope kukosoa, endeleeni kukosoa. Tanzania ni ya kwenu, sio ya mtu mmoja mmoja, ni ya kwetu sisi na watoto wetu na wajukuu zetu. Kama kuna jambo haliendi sawa, tukinyamaza ni sawasawa na kushiriki kutengeneza vifo vya watoto wetu, vya wajukuu zetu na ndugu zetu. Si sawa, ni dhambi kwa wenyewe, lakini dhambi hata mbele ya Mwenyezi Mungu. Role ya media kuifanya nchi yetu endelee kuwa na utulivu na amani ni kubwa, hatuwezi kuipuuza hata kidogo. Mtu yoyote anayetaka kuipuuza, tutaanza kumpuuza yeye kwanza. Sasa mimi nimekuja kuwatieni moyo. Mimi mwandishi wa habari, waandishi wa habari ni jasiri, hawatetereki. Wanapokutana na magumu ndio kwanza wanajua hapa iko story nzuri, wanasonga mbele. Kwa hiyo msirudi nyuma, msikatishwe tamaa. Serikali iko na nyie, tutawalinda, tutawatetea, na chini ya waziri wangu hakuna uhuru wa habari utakaovunjwa. Itabidi tupambane, tuhakikishe wale wasiotaka kuutambua na kuulinda uhuru wa habari tunashughulika nao. Haiwezekani uwekezaji, naambia Joe, uwekezaji wa miaka 20 ambao amehangaika nao, anakuja mtu kutaka kuharibu kwa dakika 5. Unajua wakati ule mimi nilizungumza habari ya brand, si ndio? Clouds Media ni brand kubwa katika nchi yetu. Huwezi kuja kutaka kuikanyaga kwa siku moja alafu unaipoteza hivi. Hapana. Hapana. Role yenu kwenye kubadilisha vijana wengi sana wamebadilika, wamepita mikoani kule, you see them. Joe ameanzia kwenye mchanga, DJ wa mchangani, mpaka unafika hapa, alafu anakuja mtu just in a minute anataka kufuta historia ya miaka 20. No, no. Mimi nataka niwape nguvu, simameni imara, msiyumbe. Waziri wenu niko na nyie, serikali iko na nyie. Tutatumia busara, tutalimaliza vizuri, na mtu aliyetukosea tutachukua hatua zinazostahili kosa alilofanya.